Miradi ya kila kata nimesema nitatoa shilingi 200,000 kila kata mkoa mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati natembea kwa kina mama hawa, wakati hizi zote nipita Usunga, Kipanga, Nyaua huko Kipole nilifika, Chabutwa nilifika basi, lakini nilikuwa nikikaa na kina mama wanasema tunaomba jamani, basi utusaidie mitaji ya kwenye kata. Sasa na mimi nikawa nawaambia sawa, tajitahidi, hamna shida. Mimi hizi pesa sitozituma tu kwa diwani, si mgeni na mimi nije kila kata huko, si mradi wa kila kata. Lakini kuna namna nyingi ambayo tunaweza tukafanya, na nitashauriana na madiwani kuangalia kata. Mfano pale Ipole pamechangamka changamka, unaweza mkawa labda mna mgawa wenu mkatafuta kaeneo nyie kwa nguvu zenu, maana tumesema ili ukithamini kitu uweke nguvu. Kwa nyie kwa nguvu zenu tutaweka, mweke matofali, mfanye nini, hata mweke hata na bati sijui nini. Sasa hapa lipo na simenti hapa, hem tumwachie mbunge aje amalizie. Kwa itakuwa ni pamoja ile 200,000, lakini ule mradi unatakiwa uguse katibu, mwenyekiti na wale kwenye matawi na kamati ya utekelezaji ya kata. Tumeelewana? Kwa pale tukiweka nguvu kwa pamoja, mimi naweza nikaje tena nisije kwa 200,000, nikaje zaidi ya 200,000. Kama itakuwa ni kata ambayo imeona kabisa sisi mbona tuna nguvu, katibu na mwenyekiti akawahamasisha watu wake wakafanya jambo la maana, bwana tunaweka mgahawa hapa. Unakuta pale mwenyekiti, mimi nikitokaga tu shamba au mimi sasa hivi sina chochote, ngoja niwe nasukuma chapati. Anaingia tu pale anasukuma, anachokikusanya ni ya jumuiya ya nini? Ya UWT katika kata. Wewe unapopigiwa simu kwamba kuna safari ya kuja wilayani, una haja ya kumsumbua diwani.
Ambaye tumemchagua, lakini pia amekumbuka kurudi kwa nani? Kwa wapiga kura wake. Kwa sababu gani? Kuna wabunge wengine kwenye mikoa mingine toka wachaguliwe hawajafanyaje? Hawajakwenda kwa wapiga kura wao. Wanasema kwamba 25 mbali, hebu kwanza nivute vute. Lakini Jackie pamoja na upya wake ameamua kwanza aanze mapema kuja kwenu, kwa sababu yeye dhamira yake ni kutumia kina nani? Kuwatumikia wanawake wa mkoa wa Tabora.
Kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Ndipo hapo nilipoanza kuona kwa nini nyinyi mlimchagua Jacqueline. Alipita katika majimbo yote kuzungumza na kina mama, kuzungumza na wananchi, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinafanyaje? Kinashinda. Jambo ambalo wengine wote hawajafanikiwa kupita majimbo yote 12. Hapo ndipo nilipoanza kuona walijuaje hawa UWT? Lakini wakati najiuliza maswali, kichwa changu kikanikumbusha kwamba wazee wetu wanatuambia usimdharau mtu usiyemjua, usimsifie mtu unayemjua kwa kumshindanisha na usiyejua. Na leo naona kazi ambazo anazifanya Jacqueline wakati tunatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT wa mkoa wa Tabora, mlifanya maamuzi sahihi ya kutoa kura zenu. Mungu awabariki. Lakini kura hizi ili ziwe na thamani kwenu na ziwe na thamani kwa Jacqueline, yanahitajika mambo matatu yaendelee kufanyika. Jambo la kwanza, mdumishe umoja, upendo na mshikamano kati yenu nyinyi na Jackie. Na Jackie, dumisha upendo na mshikamano kwa viongozi wako hao wa UWT wa wilaya ya Sikonge. Lakini la pili, ili yote haya yaweze kufanyika, nyinyi sote, sisi chama, nyinyi UWT na yeye mbunge, tuhakikishe tunaimarisha jumuiya yetu ya UWT, Yale tunayokubaliana kwenda kuyatekeleza kwa ajili ya UWT na kwa ajili yetu sisi sote tukayatende na kuyasimamia kwa pamoja. Ndipo pale tutakapoonyesha kweli Jacqueline tunamuunga mkono kwa mipango na mawazo anayoyaleta kwetu kwa ajili ya jumuiya na kwa ajili ya chama chetu.
Sikonge tunakupenda na tunasema kazi unazozifanya tunaziona na hatujutii kura zetu mama. Lakini pia si hayo tu, tunakuombea dua Mwenyezi Mungu akusimamie kwa kila hatua unayoipiga ili uweze kutuimarisha, lakini uweze kututetea wanawake wenzio wa mkoa wa Tabora. Mheshimiwa mbunge wetu Jacqueline, mbele yako ni baraza la UWT wilaya ya Sikonge. Baraza hili mama liko vizuri na UWT wilaya yako ya Sikonge tuko vizuri.
Kwa hiyo mpango namba 2 unatusaidia sisi kwenda pamoja. Tunajua mwenyekiti, saa 12 jua limezama.
CCM, CCM. CCM, CCM.